Mzee wa ladha na mtonyo, chini ya usimamizi wa balozi wetu Mr. Diamond. Promotion hii ni zawadi kwa watumiaji wa RedGold Products. Kampuni ya Dash Industries Limited imeamua kurudisha shukrani kwa watumiaji wa Red. Ili ushinde inabidi ununue bidhaa ya RedGold. Unafungua kifuniko, unaangalia ndani, ndani yake kuna namba.
Ninaitwa Dashpandi, ni mkurugenzi wa masoko ya kampuni ya RedGold. Na kampuni yetu ya RedGold ilianzishiwa mwaka 2000 jijini Arusha. Kazi yetu tunasindika matunda na maboga. Tuna bidhaa zaidi ya 40 ikiwemo tomato and chili sauce, tomato paste, asali, vinegar, peanut butter na zingine. Hiyo kampuni yetu ni kiwanda cha Watanzania na tunaajiri wafanyakazi zaidi ya 250 kwenye viwanda yetu mbili, moja iko Arusha, nyingine iko Ugwachanya mkoani Iringa. Sasa pia tofauti na hiyo, wakulima zaidi ya 5,000 wanaleta mazao zao kwetu, na kila Mtanzania ambaye anatumia bidhaa zetu anasaidia wakulima hao. Tunataka kushukuru Diamond kwa kuwa balozi wetu. Tulimwomba na akakubali, na tumeamua kufanya kazi na Diamond kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo tunaomba tumshukuru tena kuwa balozi wetu. Na Diamond akitangaza bidhaa zetu, tunataka ujumbe ufike kwa Watanzania na wapenzi wake kwa ujumla, waweze kutumia bidhaa za RedGold ambazo zina ubora wa kimataifa na zina bei nafuu. Sasa hii promotion tunataka turudishe shukrani kwa watu ambao wanatumia bidhaa zetu za RedGold waweze kupata ladha na mtoto. Nataka kumuita mkuu wa masoko anaitwa Dominic Ulikaya aweze kuelezea zaidi juu ya hiyo promotion yetu.
Kwa hiyo nashukuru sana mkurugenzi. Baada ya kusema hayo, naomba niwaelezee nini maana hii promotion. Promotion hii ni rahisi sana kucheza. Unachukua RedGold product, tomato na chili, unafungua utakuta kuna namba ndani ya kizibo. Ile namba unaituma moja kwa moja kwenye namba 1529 au 0688808888. Ukishatuma ujumbe utapewa ujumbe toka kwenye mtandao wako ambao utakuwa umeonyesha uhalali wa kushiriki. Naomba sana Watanzania ushiriki. Hii ni fadhila. Tunarusha shukrani kwa watumiaji wa RedGold Product. Faida tuliyopata sasa tumeamua kuwarushia watumiaji. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Dash Industries Limited, watengenezaji wa RedGold, aongee mawili matatu kabla sijamkaribisha balozi wetu aweze kutoa zawadi kwa washindi wa wiki ya kwanza na wiki ya pili. Mr. Pandit, karibu sana.
Asante sana Bwana Dominic. Balozi wetu Diamond, karibu sana. Mkurugenzi wa masoko Dash, meneja wa Diamond Bwana Babutale, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, karibuni sana. Sitawachosha, sina mengi ya kusema, ila naomba niwashukuru sana kwa kuitikia mwito mwaliko wetu leo na kuja kushuhudia hii hafla ya aina yake ambayo leo washindi wa wiki mbili zilizopita tunawapa zawadi zao, na ni faraja kwetu kwamba balozi wetu amekubali kwamba yeye atawapa hiyo zawadi kwa mkono wake. Kwa hiyo zaidi hapo sina mengi tu, naomba niwashukuru washindi wetu pamoja na balozi wetu na tuendelee mbele. Nawashukuru sana, karibuni sana.
Sema ladha, unasema na mtonyo ladha. Asante sana. Naomba nimkaribishe balozi wetu. Balozi wetu ataongelea juu ya hii promotion tu. Karibu sana balozi.
Kwanza kabisa nashukuru sana na niwatakie Samahani kidogo kwa sababu nimechelewa, lakini mambo tena ya kifamilia na barabarani hapa nikakamatwa kidogo. Unajua kwa maarufu haimaanishi kama ukamatwa, nilikamatwa ikabidi nifuate taratibu za kisheria niweze kumaliza ndio niweze kuja. Lakini pia niwashukuru sana kwa kuwa wavumilivu kunivumilia mpaka nimefika na tunaendelea na swala vizuri kabisa. Kikubwa ambacho tuko nacho leo ni kama tunazindua rasmi kampeni hii ya Ladha na Mtonyo ambayo ni ya bidhaa za RedGold. Tunazungumzia tomato na chili, ambapo kwa sisi wapenda kula tunapenda sana kutumia hizi katika chipsi na vitu vingine tofauti tofauti. So sasa hivi unakuwa ukinunua na ukitumia kidogo, kunakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kujishindia zawadi ambazo tunazitoa, ambapo kila wiki tunatoa, kunakuwa kuna milioni mbili, milioni mbili ambayo tunaigawanya kwa milioni 1 kwa mshindi wa kwanza, 500,000 kwa mshindi wa pili, lakini pia tunatoa laki laki kwa washindi watano. Ina maana tunaweza tukapata washindi 7 ambao kila wiki wanapata. Na lengo kubwa la kufanya hivi ni kuona tunarudisha vipi shukrani zetu kwa watu wanaosupport, kwa sababu nisiwe mnafiki, kabla hata ya kuwa balozi ni kitu ambacho nilikuwa nakijua. Hata wakati wananiambia natakiwa ni balozi wake, nikasema ni jambo zuri, kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa nakitazama na ni maarufu tayari. Ina maana mimi kama nakuja kuongeza nakshi nakshi tu za juu za watu wangu wazidi kuiamini na kuipenda zaidi. So imekuwa kwa muda mrefu kidogo, na uzuri wa bidhaa ama kampuni hii asili yake ni kutoka nyumbani kabisa Tanzania kabisa, na kuna wakulima zaidi ya 5,000 ambao wanapata riziki kupitia kampuni hii. Ina wafanyakazi zaidi ya 250 ambao wameajiriwa katika kampuni hii. So ina maana ni kwamba haiko tu kwa sababu eti tu maslahi wao wenyewe, lakini inaangalia pia kwa namna moja au nyingine Watanzania wananufaika vipi na hili swala na hii kampuni. Na kwa Mheshimiwa Rais anapozungumza ni kwamba ni vizuri kitu cha kwetu nyumbani kukipa kipaumbele ili wenyewe kwa wenyewe tuweze kunyanyuana. Basi sina budi na mimi kuwa mmoja watu wa kuiunga mkono kampuni hii. Na ili uweze kuwa mshindi, unaponunua ile tomato au chili, unafungua kizibo, unakuta kuna namba pale chini. Zile namba unazichukua unaziandika katika message, unatuma katika namba 15729, alafu unakuweka katika nafasi nzuri ya kuweza kushinda. Tuzishukuru media zote kwa sababu zimekuwa zikitusaidia sana katika kampeni hii kuhakikisha wananchi habari zinawafikia na habari zinakuwa kubwa. Ukizungumzia tomato na chili ambayo inazungumziwa sana sasa hivi ni RedGold ndio inazungumziwa sana. Tunawashukuru sana, isingekuwa rahisi pasipokuwa nyinyi. Lakini pia kwa vijana wenzetu na watu ambao wanafikiria mjini tu ndio suluhisho la mtu kufanikiwa kimaisha, tusiamini hivyo, kwa sababu tunaweza tukawa tunalima na tukapata riziki, tukapata. Kwa mfano kama sasa hivi tunasisitiza na serikali tunasisitiza sukari zetu zipatikane nyumbani.
Kuhakikisha hela yake haipotei. Asante sana. Sultani anapokea shilingi milioni 1 toka kwa balozi wa RedGold Mr. Diamond. Anapewa mkono. Sultani, hebu angalia mtonyo wako bwana. Asante sana, asante. Makofi kwake. Anapewa mkono hapo, anaonyeshwa kitita chake. Yeah, tabasamu nzuri kabisa, ladha na mtonyo halisi. Yeah, asante sana. Anafuata Susan Steven, mshindi wa wiki ya kwanza. Asante sana Susan. Anapewa mkono na Diamond na balozi. Yeah, asante sana. Ameshinda shilingi milioni 1 wiki ya pili. Anasema hongera.
Nikuomba nyumbani kwamba msisahau kunipigia kura katika tuzo za BET kwa sababu nimechaguliwa kama msanii bora wa kimataifa kutoka Afrika. Ni Facebook ama Twitter, nimeweka link pale, unabonyeza utakutana na picha yangu imeandika vote chini, ukiclick ile vote utakuwa umenipigia kura na kusababisha tunzo BET tuilete Tanzania. Nashukuru sana. Mimi yangu ni hayo, tukapata chakula sasa hivi, maana matumbo kidogo yalikuwa nayo yanafanya mushkili.
Asante sana balozi wetu wa RedGold. Kuna mabinti wazuri kabisa pale watatu. Una.
Nini asali rose syrup
Ndio masala hiyo.
Ile ni rose masala ndio ni rose syrup inatoka kwenye maziwa mashambani.
Hii ya kupikia.
Napikia best. Lakini kuleta ladha kwenye juice.
Nchi
Ni ketchup, chili ketchup. Ni ketchup.
kwa sababu nini?
Marekani wanapenda ketchup, sio Tanzania wanapenda tomato.
Kuna tofauti kati ya kesho na
Hii ni sweet kidogo. Hiyo ni sweet kidogo. Kwa hiyo kuna drinks tomato ketchup sio kama hii ni nzuri kuliko kwa sababu kuongeza nyanya. Kule hizi zote.